Leo msanii Diamond Platnumz ameamua kumsurprise bodyguard wake ambaye anafahamika kwa jina la Onesmo. Ehe, sasa ukienda pale Instagram anatumia jina la Onesmo_Rupia. Usiku wa hii leo kulikuwa na event ya Umeiona, tukio ambalo limeandaliwa na Serengeti, na tunajua kwamba Diamond Platnumz ni balozi wa Serengeti bia hiyo hapo, ambapo mambo mengi yaliendelea usiku huu hapo, lakini jambo la kuvutia ni Diamond Platnumz kumsurprise bodyguard wake zawadi ya Alphard gari nyeupe kama shukrani, na ametoa sababu kuu mbili za kwa nini amempa bodyguard wake gari. Sababu ya kwanza ni kwamba bodyguard wake huyo amekuwa akimtreat Diamond Platnumz kama mdogo wake, yani sio bodyguard tena. Bodyguard amekuwa kama kaka na Diamond Platnumz amekuwa kama mdogo akiwa maeneo tofauti tofauti. Lakini sababu ya pili ni kwa sababu Onesmo sio mnoko mnoko, yani sio mtu wa kuongea ongea na sio mtu wa kutoa siri za bosi wake Diamond Platnumz. Sasa hii hapa ni sauti ya Diamond Platnumz, lakini pia nitakuwekea pia uisikilize sauti ya bodyguard ambaye baadaye ameshukuru kwa kupewa gari na amemshukuru sana bosi wake Diamond Platnumz, jambo ambalo limeibua hisia mseto kwa watu wengi sana. Hii hapa ni sauti ya Diamond Platnumz pamoja na bodyguard wake.
Viongozi wanatuona wasanii wao tunafanya kazi vizuri, lakini kwenye kufanya kazi vizuri kiukweli tunakuwa tuna watu tofauti tofauti wanaotusaidia kwenye kuhakikisha hizi kazi zinafanikisha vizuri. Na siku ya leo nilikuwa na surprise ndogo iliyokuwepo hapo nyuma haya gari, ambapo surprise hii nilimwomba mheshimiwa awepo hapa kumkabidhi bodyguard wangu huyu hapa Onesmo. Mguu hii gari bana, huyu mwenyewe hakuwa anajua. Nilimwambia hapa, nikamwambia kwamba tunampa ndugu Kim. Lakini kwa sababu gani yeye Onesmo amekuwa mlinzi wangu akinilinda mimi, lakini licha kunilinda amekuwa akinitreat mimi kama mdogo wake. Hata tukisafiri nchi yoyote anitreat kama mtu baki au kama tueti mimi tena analinda, hapana. Yaani kama mdogo wake kabisa. Yaani kwa hali na mali, kwa chochote. Chingine anachompenda bwana, sio mnoko, sio mtu wa kutoa siri. Sio mchapakazi. Nikasema leo nitamsurprise, nitamfanya surprise na nimemnunulia Alphard kwa sababu yake. Onesmo sio kaa.
Alphard mpya mdogo wangu Onesmo. Ah, umetisha sana Lukuga, safi sana ndugu yangu.
Hongera sana Onesmo.
Asanteni, asanteni sana. Kiukweli kama mnavyojua mimi sio mwongeaji kiukweli. Ila
Hatutaki kukuona kwenye boda. Boda boda hatutaki kukuona.
nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hicho alichokifanya bosi wangu. Kiukweli tulikuwa tunaishi pamoja kama ndugu, kama familia, pasipo kujali chochote katika mazingira yoyote. Tulikuwa tuko pamoja. Wakati natoka akaniambia bwana kuna surprise ya Kimu nje. Kimu surprise gani? Leo national timu imefuzu. Kwenye upande wetu au mbona hakuna? Sasa ndoka nje nashangaa.
Kama mtoto wake, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na kukabidhi funguo. Wewe ni angalia gari yako ikague.
Hebu nenda kaangalia gari yako. Bana.
Fungue mlango hapa bwana. Mungu akujalie.
Kaka. Taratibu kwa mheshimiwa.
Unaendesha, unajua kuendesha? Ni mtu wa boda. Ingia hapo.
Ingia kwanza, afu baadaye utaendesha.
Nikikaa hapa kuendesha kidogo kijana wako. Kaa hapa kidogo ndani. Una miaka mingapi hujapanda Alphard?